Mama zuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, bado anaendelea kutulinda tukiwa na afya njema.
Ndio.
Tuko maeneo ya masoko ya Kariakoo tukiendelea kuanikiza kuelekea katika mashindano ya CHAN, tukiendelea na hamasa kuna namna ambavyo tunahamasisha Watanzania kwa umoja wetu. Tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuisupport timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Ndio. Tuambie mwanangu, CHAN tarehe 2 hapa, unautazamaje mziki wa Taifa Stars huu tuliokuwa nao hivi sasa?
Tuna timu nzuri, tuna timu bora, tuna timu na ushindani, tuna timu ambayo tunaamini 100% tunakwenda kupambana na tunakwenda kuchukua ubingwa wa CHAN, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunaandaa kwenye nchi yetu, lakini pia tunakwenda kutengeneza historia kwa mara ya kwanza, kombe pia litabaki kwenye nchi yetu. Kama ulivyosikia, shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, mechi ya ufunguzi wameipanga ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini fainali itafanyika Kenya. Kwa hiyo itakuwa starehe zaidi endapo tunakwenda Kenya, tunakwenda kucheza fainali, mama anatupa ndege, tunarudi katika Airport International tukiwa na furaha kuona Watanzania wanakuja kuwapokea kina Dickson Job, wanawapokea kina Shomari Kapombe. Kwa hiyo kwangu sina wasiwasi, nawaamini sana vijana wamepata maandalizi mazuri, wamepata maandalizi ya kutosha kutoka kwa kocha mzawa Hemed Morocco akisaidiana na Juma Ramadhani Mgunda, chini yao kabisa kuna Jamhuri Kihwelo Julio. Mimi naamini technical bench ni na watu wa mpira wataandaa vijana vizuri, inshallah tutapata matokeo mazuri.
Kwa maandalizi haya Bwana Kisugu, tunaona kwamba taifa limepokea vizuri hamasa hizi na mnavyozunguka huko mtaani. Ikitokea pengine imani yako hii ikawa tofauti kwamba mmeamini mtachukua kombe na ikatokea hamjachukua kombe, unafikiri nani atakayekuwa anapaswa kulaumiwa katika hilo?
Usiishi sana katika hiki. Ukiishi sana kwenye hiki utaferi.
Lakini ni tahadhari.
Nimesema hivi, tusiishi kwenye hiki. Ikitokea si jambo sahihi la mwanadamu mwenye kuamini kulisimamia. Mwanadamu mwenye uelewa simama katika imani ambavyo unachokiamini. Watanzania tunaamini kombe linabaki na litabaki Tanzania.
Niambie kitu gani cha tofauti, kwa sababu hii ni mara ya kwanza kama taifa. Unadhani kitakuwa ni kitu gani cha tofauti kwa sisi kuandaa michuano hii na pengine ndoto zetu za kufanikiwa kulichukua?
Kwanza namna ambavyo mapokezi, lakini kubwa Watanzania ambavyo watakavyojitokeza kwenda kusupport katika hii michezo, kwa sababu Watanzania wengi wanasema moja, tutatumia mashindano kama starehe, lakini pili, Watanzania tutatumia kama fursa, lakini tatu, Watanzania wanasema tutatumia kama mtoko. Kwa nini nimesema starehe? Tutakwenda katika uwanja, kuna mashabiki wa football watakwenda kuona. Lakini kwa nini nimesema fursa? Watanzania wakitumia vizuri huu muda, tukiutumia vizuri, maana yake tutapokea wageni wengi, watahitaji kusafirishwa, watahitaji kula, watahitaji kulala. Mimi naamini tukitumia fursa hii vizuri, tutakwenda kuongeza kipato ambacho kwa muda wa mashindano tutakiongeza ndani ya Watanzania. Kwa hiyo tunatumia nafasi kama fursa. Leo Watanzania tuna tunda moja linaitwa dafu. Leo Watanzania tuna wataalamu wa kuchora bendera zote za nchi ambazo zinashiriki katika haya mashindano. Maana yake ukienda dukani kununua rangi za tofauti, ukienda kuchora bendera, wako wale ambao wana mapenzi zaidi kutaka kuchora bendera katika sura zao, maana yake kuna kipato inaenda kufanyaje? Ingia. Lakini juzi nimemsikia Kamanda Mlilo anasema wako vizuri, wako sawa sawa kwenye ulinzi. Hii imekwenda kuongeza kwamba mtoko, beba mtoto wako, beba mwanao, chukua mama watoto, beba familia yako, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzee Mlilo yuko vizuri, amejipanga, yuko sawa sawa. Kama una simu nne zote beba, tia mfukoni, hakuna sasa.
Bwana, kwanza hongera, vyuma vinashuka kweli kweli pale Unyamani.
Leo tuko kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania.
Kimoja tu wape salamu.
Hatuwezi kuzungumza salamu yote zaidi ya kumzungumzia Dickson Job, Shomari Kapombe. Hilo ndo jambo la msingi. Tuko hapa kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini kuonja sio bwana,
Nasi wa Tanzania tuendelee kutoa support timu yetu ya taifa ya Tanzania.
lakini Bwana Kisugu, kuonja sio dhambi, kuonja tunaonja kidogo.
Ngoja, sio dhambi bwana.
Nasema hivi, moja, kuamini unachokiamini. Mimi Mikoi Kisugu na Watanzania tunaamini kwamba tarehe 2 kuna mechi yetu dhidi ya Burkina Faso katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tutakwenda kupa support.
Kile kiatu anadai kina thamani ndogo, kile kiatu kimetambulishwa jana.
Nilichosema ubora wa sasa ukiniulizia nitakwambia jezi bora ya Sunderland ambayo ndio anatuvaisha Watanzania.
Bwana, nikushukuru sana Kisugu.
Sunderland is the only one. Tuvae jezi ya timu ya taifa ya Tanzania.